Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Leo ninahitaji kukuelekeza mwanafunzi au mzazi ambaye hujui namna ya kuyatazama matokeo ya kidato cha nne. Muda wowote kuanzia sasa matokeo yatatangazwa. Kwa hiyo sasa lazima mtoto au mwanafunzi ujue namna ya kutazama matokeo yakitoka. Ni very simple na naomba ufuate hizi hatua uweze kutazama matokeo. Unachotakiwa kufanya, utaingia katika search engine yako, na mimi nakurecommend utumie Google Chrome. Kwa hiyo uta click hii search engine inaitwa Google Chrome, utaifungua namna hii. Na ukishaifungua namna hii, kitu unachotakiwa kufanya hapa ndani ya search or type a web address, wewe andika web address yako ni NECTA, yani type neno NECTA namna hii. Ukishaandika ile neno NECTA, kisha una search, unabonyeza search, itafunguka namna hii. Sasa wala usihangaike kwenda sehemu nyingine yoyote, wewe bonyeza hili neno CSEE result. Haya ndio matokeo ya kidato cha nne. Kwa hiyo utaklik hapa CSE, na kama unavyoona kuna matokeo 2020, 2021, 2022. Kwa hiyo 2023 yakitoka yanakuwa hapa juu. Kwa hiyo tuassume sasa ndio haya ya 2022 ndio yametoka kama ya form ya 2023. Je, unawezaje kuona shule yako? Unawezaje kuona na namba yako ya mtihani au matokeo yako? Tuna kliki hii 2022 kama ndio yametoka. Ikiwa yametoka yatafunguka namna hii. Kuna njia mbili, hizi ni shule zote za Tanzania bara ambazo zina matokeo haya ya mtihani. Kwa hiyo utachokifanya, unatafuta jina la shule yako. Namna ya kupata jina la shule yako, unaweza ukatumia alfabeti. Je, shule yako alfabeti ya kwanza ni ipi? Ndio maana unaona hapa juu kuna A, B, C mpaka Z. Kwa hiyo inategemea na shule yako inaanza na herufi gani. Kwa mfano tuchukulie shule yako labda inaanza na M, kwa hiyo utabonyeza herufi M na shule zote zenye herufi M zote zitatokea hapa. Sawa, Mpambale si nini nini, kwa hiyo utatafuta kwenye orodha. Sasa kuna wakati hizi zenye herufi M labda ni nyingi, ni ngumu kuona shule yako. Namna ya kupata shule yako, utarudi tu nyuma hapa, utakuwa hapa kwenye herufi za kawaida zote mchanganyiko, alafu utabonyeza hiki kimstari chekundu hapa juu. Hiki kimstari chekundu hapa juu ukiklik namna hii kitafunguka hivi, alafu utabonyeza sehemu pameandikwa find in page. Utabonyeza hapa find in page, na utaona hapa juu pameandika find in page. Hapo ndo unaandika juu jina la shule yako moja kwa moja. Kwa mfano tuseme shule yetu inaitwa labda Kabale, sawa, Kabale. Unaona ukiandika yenyewe inaanza kutafuta na unaona kabisa moja kwa moja inafunguka inaleta namna hii. Kama sio yenyewe, kuna hivi stari vingine juu hapo, unaweza ukaenda mbele ukatafuta shule nyingine Nyakabale, unaweza ukaenda sehemu nyingine ukaona inaleta nyingine ni Kabale Bariadi. Kwa hiyo inategemea na wewe ni shule gani ambayo unaitafuta. Kwa hiyo hapa utachokifanya utaiclick hiyo sasa shule, mfano ni Kabale, utaiclick na ukishaiclick maana yake atafunguka matokeo ya shule nzima, ambapo hapa ili uweze kuona matokeo yako ni kuwa unajua namba yako ya mtihani au namba ya mtoto wako ya mtihani. Na hivi ndivyo ambavyo mwanafunzi utaweza kutazama matokeo ya kidato cha nne kiwepesi na kirahisi. Thanks for watching. Kama utakuwa na maswali au comment yoyote unaweza ukaniuliza hapo, lakini matokeo yanatoka ndani ya mwezi huu wa kwanza. Bye bye.